Anaweza akajiona kwamba yeye yuko ni bora sana, kwamba hata kama nisipomsifu Mungu kwani kuna ubaya gani? Anasema kwamba hata usiponisifu ninaweza nikainua mawe yakanisifu. Wakati mwingine kwenye Zaburi Biblia inasema mito inamshangilia Bwana. Kwa hiyo hiyo ni ishara tosha kabisa ya kwamba viumbe vyote na vyovyote vile vinavyoonekana katika uso wa dunia vyote vinamhimidi Mungu peke yake. Vyote na vina ishara zake za kumtumikia, ya kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapojua namna hiyo, lazima ndani yako utakuwa mtu ambaye wa kunyenyekea sana mbele za Mungu. Na kile chapo leo kusema kwamba hakika ni Mungu tu, ni Mungu tu katika maisha yangu, ni Mungu tu. Kwamba hakuna kingine chochote kile ambacho wakati mwingine ninaweza nikamfanyia Mungu nikailizisha kabisa roho yake kwa namna ambavyo Mungu alivyo. Kwa hiyo ndio maana kile chapo leo ndani yako unatakiwa kusimama mbele za Mungu na kumtukuza Mungu kila wakati. Ina maana sifa za Mungu wa mbinguni ziendelee kuimba ndani ya moyo wako. Uwepo wa Mungu uendelee kutawala ndani ya moyo wako kila wakati. Kwa sababu gani? Hakuna mwingine anayestahili ila ni yeye peke yake anayeishi juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa uhusiano wa jina na hatima ambayo Mungu amekupa, kuna uhusiano kabisa kwamba lile jina lako lina uhusiano gani na ile hatima ambayo Mungu ameiweka mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kama kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako, kwa namna lile jina ulilopewa lenyewe wakati mwingine ni kiunganishi cha kukupeleka kule ambako Mungu amekuandalia. Tutasema mtumishi, ni kwa namna gani sasa unazungumza hivi? Tumezaliwa na wazazi wetu wa kimwili, na kila mtu katika familia yake, na kila mtu katika ukoo wake, na kila mtu katika kabila lake, na kila ukoo una taratibu zake na sheria zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Au kila familia zina taratibu zake katika familia. Kwa mfano, wakati kwetu Usukumani kuna taratibu za kule nilikotokea kuhusu kabila, lakini pia hasa kuhusu ule ukoo niliyotokea, wana taratibu zao pia. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa wana majina yao kabisa ambayo wameandaa kwa ajili ya kumpa mtoto huyo, na wanampa kulingana na misheni yao walionayo katika maisha, katika ulimwengu wao wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunapozungumzia ukoo una taratibu zake na mila zake, na uwe na uhakika vitu vingi vinavyofanyika ni vitu vya kimila tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanavyoachilia kitu, wanakiachilia kutokana na taratibu na mila zao kutimiza lengo fulani juu ya mtoto huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili waweze kutimiza, lazima wamwandalie jina ambalo hilo jina wanapomuita linakuwa limebeba uwezo fulani katika ulimwengu wao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa unapopewa jina hilo, wakati mwingine huwezi ukaelewa chochote, wewe unajua ni jina tu, lakini wewe una uhakika kuna matatizo mengi sana Na vitu vingi sana ambavyo mwanadamu anaweza akavipitia. Wakati mwingine sio kwamba ana makosa, wakati sio mwingine sio kwamba ana hali fulani, hapana, ni kwa sababu ya lile jina alilopewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lile jina inakuwa ni shida sana mtu huyu kufika kule ambako Mungu amemwandalia. Kwa sababu gani? Lile jina linanena linanena kwamba mtu huyu ameungamanishwa mahali fulani. Sasa kwa sababu hiyo huku anakotaka kuelekea siko, huyu amepangiwa kuwa hapa kulingana na namna alivyokabidhiwa hili jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huku anapotakiwa kuelekea hapana, jina amepewa hili jina likiwa na lengo fulani kulingana na maamuzi ya wazee wa mila. Sasa ni ngumu sana kutaka kuingia upande huu wakati mission yako ya jina linanena kwamba wewe unatakiwa uishi hivi, wewe unatakiwa upite hivi. Sasa unapong'ang'ana kwenda huku, mkanganyiko mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uhusiano wa jina lako na hatima ambayo Mungu amekupa. Kwa hiyo wakati mwingine viko vita vingi sana, yako mateso mengi sana ambayo wanadamu wanakumbana nayo, na sio kwamba wana makosa, lakini kuna connection fulani ambayo imeungamanishwa kati ya huyu jina la huyu mtu na kule alikotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lazima ujue unashughulikaje jambo hilo. Jina la Bwana libarikiwe. Na viko vita vikubwa sana ambapo tutaona hata kwenye neno la Mungu, kwenye Biblia, tutaenda kuangalia baadhi ya watu ambao Mungu alipotazama kabisa katika ulimwengu wa roho majina walionayo, anaona kabisa kwamba hawa watu pamoja na kwamba nimewachagua, lakini sioni dalili za kufika kule ambapo natakiwa wafike. Pamoja na kwamba nimewachagua kabisa, lakini sioni dalili. Kwa lazima Mungu afanye kitu pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Mwanzo, kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 17. Mwanzo ile sura ya 17, kuna vitu kadha wa kadha tukaviangalia hapa. Mwanzo ile sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza. Tasoma kwa haraka haraka. Biblia inasema Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitakufanya agano langu nawe, nami nitakuzidishia sana. Abraham akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia, hili ndilo agano langu nawe, utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Abrahamu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa kati yangu nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati yangu na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayokaa kama mgeni, nchi yote ya Kanaani kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Huyu Ibrahim. Biblia yangu ni ya tofauti kidogo. Kwenye huu sura hii ya 17 mstari wa kwanza kabisa imeanza na neno Abraham. A B R A R A M U. Yaani kuna neno A B R A M U, Abraham. Bwana Yesu asifiwe. La tumekuja kuona mtumishi wa Mungu huyu Ibrahim, tunamfahamu vizuri kwamba alikuwa ni mtu ambaye Biblia inasema Mungu alimchagua kutoka katikati ya watu ambao walikuwa hawajamwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunakuja kuona kwamba familia ya Ibrahim ilikuwa ni familia ambayo wanaabudu miungu, walikuwa hawamtumikii Mungu wa kweli. Sasa Mungu akaona Ibrahimu amchomoe katikati yao kwenye ile familia ili aweze kumtumia. Lakini uwe na uhakika Mungu alivyomchomoa pale, tunaona alifanya jina lake ambalo wazazi wake walimpa. Si ndio jamani? Si sawa sawa?
Ndio.
Tumeona alikuwa na jina lake ambalo wazazi wake walimpa. Ndio maana nimekwambia ya kwamba hii inasema Abraham, ya kwamba inasemaje?
Abraham ndio hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Abraham. Si ndio? Sawa sawa. Sasa tunaona jinsi ambavyo Mungu alivyomchomoa Abraham pale katikati ya watu ambao wanaabudu miungu mingine. Sasa ni nini Mungu kilichomvutia kumtoa Ibrahim pale? Ni nini kilichomvutia? Lakini elewa tu kwamba Mungu alimwambia toka wewe katika jamaa yako. Ina maana toka katika hiyo familia yako uende kule ambapo mimi nitakwambia. Kwa hiyo maana Mungu alikuwa amekusudia mambo makubwa sana kwa Ibrahim. Lakini Mungu alivyokuwa anasema na Ibrahim, alivyokuwa anamtoa pale, Ibrahim tayari wazazi wake walikuwa wamempa jina. Na jina hilo tunakuja kuliona hapa, alikuwa anaitwa Abraham. Hili ndilo jina ambalo wazazi wake walimpa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hatujajua, na katika kusoma sijaona lilikuwa na maana gani Abraham. Sijajua lilikuwa na maana gani. Lakini alipokuwa anatolewa pale alikuwa anaitwa Abraham. Sasa Mungu alivyomtoa wakaanza safari. Sasa wakati ulipofika wa Mungu kufanya naye agano na kuviachilia vile ambavyo sasa Mungu alikuwa ameviandaa kwa ajili ya Ibrahim. Ndio tunakuja kuona kwenye hii sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza. Ngoja tuone kwenye huu mstari wa pili, nirudie tena kwa haraka haraka. Wa kwanza, Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu nawe, nami nitakuzidishia sana. Abraham akaanguka kifudifudi. Baada ya kuambiwa yale maneno, Abraham ndani yake nahisi kuna kitu fulani ambacho Abrahamu alihisi. Biblia inasema akaporomoka kifudifudi mbele za Bwana. Na Biblia inasema Mungu akamwambia, hili ndilo agano langu nawe, utakuwa baba wa mataifa mengi. Sasa ili uwe baba wa mataifa, utakuwa baba wa mataifa mengi ukiwa na hili jina lako hili. Huwezi ukawa baba wa mataifa mengi wakati unaitwa Abraham.
Manake baba aliyeinuliwa. Abraham manake baba aliyeinuliwa.
Baba aliyeinuliwa.
Ibrahimu manake baba wa wengi.
Baba wa wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukatokea mabadiliko pale kwamba huwezi kuwa mtu wa taifa kubwa, huwezi kuwa mtu wa uzao, huwezi kuwa baba wa imani ukiwa na hili jina lako la mwanzoni. Kwa lazima jina lako liwekwe sawa ili liendane na ile hatima niliyokuitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio tunakuja kuona Biblia inasema mstari wa 5, wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Abraham. Lakini hiyo inasema Ibrahim. Hiyo inasema Ibrahim. Lakini ya kwangu inasema Abrahamu. Kwa hiyo hutaitwa tena Abraham, utaitwa, tuseme hilo lililozoeleka, utaitwa Ibrahimu. Maana yake baba wa mataifa mengi. Sasa katika jina hilo ndilo linaloendana kabisa na ile mission ambayo nimekuitia. Linaendana kabisa na ule mkakati ambao nilikuitia, nilikutoa kutoka kwenye familia ya baba zako ambao walikuwa wanaabudu miungu mingine. Kwa hiyo hili jina ndilo litakalokutambulisha katika dunia nzima. Hili ndilo litakalokufanya kuwa na uzao mwingi sana ambao hauhesabiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu Mungu alikuwa na mpango ule ule wa kuleta mabadiliko kwenye familia ya Ibrahim, tunakuja kumuona hata mke wake. Mke wake naye alikuwa anaitwa Sarai. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa na operation katika familia ile ya Ibrahim kwamba nimewaweka kwa watu wakubwa sana, kuna kitu ambacho Mungu nimekiandaa kwa ajili yenu juu ya mataifa mengi. Sasa katika majina haya mlionayo hayaendani kabisa na ile hatima au ile mission ambayo nimeiandaa kwa ajili yenu. Sasa ndo tunakuja kuona na kwa Sara nayo, mstari ule wa 15, Biblia inasema hivi: Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Kwa nini? Nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake. Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa makabila ya watu watatoka kwake. Ndipo Ibrahim akaanguka kifudifudi. Biblia inasema akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Haya ni maswali ambayo Ibrahimu alianza kujiuliza sana baada ya kutoa yale Mungu aliyokuwa ameyapanga kwa ajili yao. Ibrahimu akawa anajiuliza, hivi mimi sasa na miaka 100, 100. Alafu mke wangu Biblia inasema hapa alikuwa na miaka mingapi? Alikuwa na miaka 90. Kweli atazaa kweli? Kwa hiyo wao kuna kitu ambacho ndani yao walikuwa wanaona kabisa kwamba hakiwezekani kutokana na majira haya, kutokana na umri wetu tulionao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa unaweza ukajiuliza mambo mengi sana kwamba kwa nini Mungu alibadilisha majina ya watu hawa, na tunakuja kuona kwamba yalikuwa yameambatana na hatima au yalikuwa yameambatana na lengo ambalo Mungu alikuwa hasa amewaitia hapa duniani. Sasa majina haya walikuwa wameitwa na wazazi wao, lakini Mungu alipoona kwamba jinsi ambavyo watu hawa wanavyotaka kuwatumia, sidhani kama italeta usawa kulingana na majina haya ambayo wameitiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuja kusoma, ukisoma habari za watu hawa walikuja kupata mtoto wa ahadi ambaye anaitwa Isaka. Isaka huyu tunakuja kuona namna ambavyo aliendelea sana, na kutoka kwa Isaka ndio unakuja kuona jinsi ambavyo mambo yalivyozidi kuongezeka na Mungu alivyozidi kumtumia Ibrahimu. Wewe uhakika kwamba Mungu kuna kitu ambacho alikuwa amekiona kwa kuhusu haya majina waliokuwa nayo, na akapata kuona kabisa kwamba lazima vile ambavyo nataka kuwatumia watu hawa kulingana na majina haya, inawezekana kabisa kuna kitu ambacho Mungu alikiona katika ulimwengu wa roho ambacho hakiko sawasawa na jinsi ambavyo majina haya yanavyosomeka. Akaamua kuwabadilishia majina, na ndipo akaweka na agano. Na ukija kusoma huko mbeleni, ndo Ibrahimu yeye pamoja na watu wa nyumbani mwake aliwafanyia tohara pamoja na yeye mwenyewe, kwa sababu hapa ndipo Mungu alipofanya agano Ibrahimu pamoja na familia yake. Na kwa sababu hiyo, ina maana aliamua sasa mabadiliko yote yalitokea kuanzia kwenye majina mpaka kwenye miili. Sasa watu wa nyumbani mwake, vijana waliokuwa wanakaa katika nyumba yake, aliwakusanya wote pamoja na yeye mwenyewe wakafanyiwa tohara. Na ndivyo Mungu alivyoanza kumkuza Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mwanzo sura ya 32. Mwanzo 32. Mwanzo ile 32. Kuna jamaa mmoja hapa naye kuna kitu kilimtokea. Kitabu cha Mwanzo 32 mstari wa 22, Biblia inasema, nitaanzia kusoma mstari wa 22. Akaondoka usiku ule, akawatwaa wakeze wawili na vijakazi wake wawili na wanawe 11, akavuka kivuko cha Yaboki, akawatoa akawavusha mto, akavusha na vyote alivyokuwa navyo. Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Kasema, niache niende, maana kumepambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Penieli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona mtu mmoja naye anaitwa Yakobo. Huyu Yakobo, Biblia inasema alipambana. Biblia inasema alipambana na Mungu, kwa sababu Biblia inasema kwamba ukisoma mistari hii ya mwishoni, alipokutana na huyu mtu alfajiri, Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo Alipokuwa akishindana naye akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu wanawe umeshinda. Sasa nini kimetokea? Yakobo alishindana na Mungu, lakini Biblia inasema Mungu huyu alimtokea Yakobo akiwa katika mwili wa mwanadamu. Sasa panapo alfajiri, watu wao wamekabana sana, wanashindana, na lengo la kushindana Yakobo pamoja na Mungu, lengo hasa la Yakobo anataka abarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo lengo lake mpaka kumkaba huyu jamaa alfajiri, ameng'ang'ana sana, Bwana niache Bwana, mimi nitaonekana, sitaki kuonekana, sisi kumekucha. Anasema sikuachii mpaka unibariki. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kukuachia kabisa, ngoja tu papambazuke. Hata ukionekana, usiponibariki utaonekana. Japokuwa sio hutaki kuonekana, lakini usiponibariki utaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akasema hivi Yakobo kwamba usiponiachia, usiponibariki sikuachii. Akasema huyu jamaa, sasa kwa namna nyingine, kulingana na jina lako hilo Yakobo, siwezi kukubariki. Akamuuliza kwanza jina, kwani wewe jina lako nani? Si tumesoma hapo. Yule Mungu, mimi namuita Mungu. Yule Mungu akamuuliza Yakobo, kwani wewe unaitwa jina lako unaitwa nani? Yule jamaa akasema mimi naitwa Yakobo, nibariki. Sasa huyu Mungu alipotazama hili jina lilivyo Yakobo tena, naomba hata mbona vitu tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma Biblia inasema hutaitwa tena Yakobo bali utaitwa Israeli. Na ndio maana baada ya hapo Biblia inasema akambariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa maana hiyo ina maana Yakobo yeye katika ndio nimechoka kwa kweli, nimepambana sana. Yaani tena leo ni bahati tumekutana na wewe. Yaani umelogo tumekutana kabisa. Sasa leo sikuachi unibariki. Nimesota sana. Nimesota sana, lazima nipate baraka. Sasa Mungu akasema jamani, baraka huwezi kuipata. Jina lako unaitwa nani? Kwani jina lako kwanza ni nani? Ili nione. Mzee mimi naitwa Yakobo. Hiyo Yakobo haiendani kabisa na hiyo baraka nitakayokupa. Sasa cha kukusaidia, maana alikuwa ameteguliwa. Yakobo alikuwa jamaa hatari. Ng'ang'ana na Mungu mpaka upate baraka wako. Yakobo alikuwa hatari kwamba sikuachii. Sikuachi kabisa. Akaangalia eneo ambalo Mungu akasema kwamba huyu jamaa nitakutwa. Akaangalia eneo ambalo naweza nikimbana huyu jamaa ataniachia. Sembuse na hapo inawezekana hata unaona Yakobo inawezekana alikuwa bonga hapa na hapa amepanda. Alimzidi kabisa. Akaona, akaangalia eneo ambalo naweza nikimbinya hapa atakaa sawa tu, atakaa sawa tu, ataniachia. Akampiga kwenda kwenye paja, Biblia inasema kwenye mgongo wa paja. Bwana, utaitwa Israeli, ila kweli wewe mjanja, wewe hatari. Utaitwa Israeli na mbaraka umepata. Pigia Yakobo makofi. Kwa hiyo nini hasa? Kwa nini asimbariki tu Bwana? Umeitwa nani? Yakobo. Yakobo ondoka. Ni nini kilichoonekana kwenye lile jina? Kitu gani kilionekana? Sasa baada ya lile jina kuitwa Israeli, tunakuja kuona jinsi ambavyo Israeli aliyopata nguvu. Sasa tunaona sasa kuna nchi ya Israeli, si ndio? Tunaona na wana wa nani? Wa Israeli, si ndio? Ndio huyu sasa, huyu lilitoka hapa. Lilitoka wapi? Hapa lilipambaniwa sana hili jina. Na ndio maana wanaoshindana na Israeli wanapoteza muda. Haleluya. Wanaoshindana na Israeli wanapoteza muda. Wangeangalia kwanza historia ya hilo jina lilitoka wapi, na Mungu aliachilia nini kwa kupitia hili jina.
Aliachilia nini? Sasa huwezi ukashindana na mtu aliyebarikiwa ukashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kuna uhusiano sana kuhusu jina na hatima na baraka yako ambayo Mungu amekuandalia. Wakati mwingine sio kwamba una makosa, lakini angalia connection ya jina ulilonalo. Wakati mwingine hapa wewe tunakujua ni Baraka, lakini ukienda Mbeya unaitwa si jina gani? Sasa jina hilo linatambulikana na wao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku moja familia nzima, mimi niko Mwanza, walipopata taarifa nina mtoto wa kiume, alafu ili hata mke wangu sikumwambiaga, naona ndo ananisikia sasa hivi. Walinipigia simu, wananipigia simu, wananiambia, bwana, naona sasa na mtoto wa kiume, sasa anaitwa nani? Nikawatajia. Sasa wewe jina hilo bila kutushirikisha. Lakini okay, pamoja na hilo jina lazima na sisi tuite. Hawa watu wenyewe wanaosema, ukiangalia maisha yao, yaani ni watu ambao wazee wa mila. Kwa lazima na sisi huyo mwanao tumuite jina letu. Nikamwambia hivi, mzee, sawa sawa kabisa, lakini mwanangu ana jina hili moja, anaitwa Joeli. Kwa hiyo sisi hatusimuite jina lolote. Nakwambia ningekuwa na shida na jina lingine ningewaambia, lakini jina nililopewa anaitwa Joeli. Kwa sina shida na jina lingine. Yaani unatukana kabisa, unatukana kabisa. Wewe unatukana. Tulizungumza sana. Lengo lao wanadai wampachike jina tena mwanangu. Yaani hawajui nilivyopambana naye, ninavyoishi naye, wao amekuja eti wapachike jina. Nikamwambia mzee, kimila mko sahihi kabisa, lakini mimi sasa hivi kwa kweli mimi sasa hivi ni tofauti sana na ninyi. Mtanisamehe tu kwa namna hiyo, na wala sio kwamba nimejitenga na familia, nimejitenga na hapana, lakini kwenye hilo issue mimi hapana. Sema Peter, unasema hivyo kabisa eh. Na wala sitani baba, niko serious kabisa. Mwanangu ana jina moja. Moja eh. Sasa utawatafuta. Tunakataa, utawatafuta wenye hilo jina, utawatafuta. Nikamwambia atafuta, sitafuti mtu. Sitafuti mtu. Sasa kwa namna nyingine alivyokuwa anamaanisha, ina maana nitawatafuta wale ile mizimu. Unaelewa? Ile mizimu ya kiukoo, ya ukoo wao. Kwanza sio ukoo wangu, ukoo wao. Mimi ni wa ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kwa hiyo ule wa ukoo wao nitawatafuta wale wakubwa wa mila. Na babangu yule ni mtu sana wa baba mdogo, ni mtu sana wa uganga wa kienyeji na nini. Nishamhubiriaga sana, nikamwambia bwana okoka. Hataki. Sasa ananiletea mjadala wa kumuita mwanangu jina ambalo yani eti jina la ukoo ina ambalo linatakiwa litambulike huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia hapana, ana jina moja tu mwanangu, anaitwa Joeli. Nikamwambia na jina hilo maana yake mzee, Bwana ni Mungu. Hilo ndio jina la maana ya jina la mtoto wangu. Bwana ni nani? Ni Mungu.
Sasa umuite jina ambalo mimi mwenyewe hata sielewi, nianze kusumbuka si mara nini, kumbe mna mambo yenu huko. Alafu nyinyi hamna hata habari. Meshaita tayari nimemaliza. Hapana. Hawajanitafuta mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haisaidii na wala haina maana. Unapoteza ukoo wewe, unapoteza mwanao atakuwa anaitwa huyu mtoto wangu anaitwa Joel Peter Da. Sasa nimepoteza nini? Si unatambulika ubini huo? Si ndio jamani? Si unatambulika? Sasa nyewe mnataka tena tumpachike jina tena. Eti ndo anatambulika vizuri. Unapoteza sana ukoo. Una nini? Kuna kaka yangu naye akanipigia simu. Unapoteza ukoo mdogo wangu nikamwambia. Nikamwambia kaka, na wewe na wanao naomba ita watoto wako waite majina ya kule kule, yani hata wote. Ila kwangu mimi mtaniona mbaya, yani mtaniona tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana, usikubali kubeba kizembezembe mtu wa Mungu. Haleluya. Naona mwanangu amesikia hiyo habari mpaka ameanza kulia. Alikuwa anaye hajui. Mnataka kupachikwa jina tena? Naelewa. Kaanza kulia hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usikubali kubeba kizembezembe. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamwambia mimi nitakuja huku kuwasalimia. Lakini yaani hapo ndo kitaumana. Kitaumana kwa sababu mimi ninakuja na mambo mengi, na mambo yani nina mambo, sina mambo yale ambayo ya kunani nani, hapana. Wewe ukanipangia tumuite, mimi sasa hivi nimeshanizaa, nimeshakuwa na nimeokoka, nina maisha yangu. Mtanipangiaje? Wakati mwingine anaweza kuitwa Wanzuki. Kuna wana majina ya ajabu kule nyumbani. Wanzuki, unaelewa maana yake? Wasukuma hapa ananielewa. Wanzuki maana yake yani ni pombe. Hiyo Wanzuki ukiinywa utoboi, yani ukionja tu hivi akili ishakuwa zombie kitambo. Huo Wanzuki. Sasa mtu unamuita Wanzuki. Unaona? Au mtu unamuita yani nini ile? Kuna majina ambayo ukitajiwa mpaka muda mwingine unaweza hili ni jina au balaa. Sasa ni yale majina ambayo wao wanayachagua yana maana yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wanajua na yale majina wanayoyaita wakienda kwenye zile madhabahu zao yanatajika kirahisi. Sasa wamtaje Joeli kwenye madhabahu zao zile, kwanza halisomeki. Wakilitaja kwanza zile kalenda hazisomi. Mnatuletea jina gani hili? Kwani hamjamuita jina lile la kwetu lile? Kwa sababu yale majina yana muunganiko sana, kwamba wakiwa kwenye maisha mambo yao yale yanakuwa simple kabisa. Simple kabisa kupenyeza vitu vyao. Na ndio maana Mungu akasema kwamba utaitwa Ibrahimu, nimekuchomoa wazazi wako wanaabudu miungu. Hapana. Utaitwa Ibrahimu na Sara na mkeo. Nina ahadi ya kuwapa mtoto wa ahadi. Lakini unavyoona hilo jina hilo hapana. Litaleta shida. Wakati mwingine katoto kanaweza kakazaliwa, lakini kanaweza kakawa kana mambo ya ajabu kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana angalia sana watoto wako ambao umewazaa na majina uliowaita. Wakati mwingine unakuta katoto kalafi mpaka wewe mwenyewe unasema jamani, huyu ni mtoto au kituko? Kalafi kweli. Unaelewa? Umekaita jina gani? Wakati mwingine kitoto yani unakikuta ni kidogo lakini kijuaji kweli. Yaani kijuaji mpaka kinakuzidi, unashangaa kwamba kamejifunzia wapi jina. Unashangaa kamerithishwa jina, huyo babu mwenyewe ile si jina la babu, si jina la baba. Hilo jina la babu yake alikuwa mjuaji mpaka kutosha. Alikuwa ni mbishi mpaka unapata katoto umekapa hilo jina. Kana kubishia mpaka unasema mama, mbona mnazingua sana muda mwingine? Yaani kanabisha vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajiuliza shida iko wapi? Wakati mwingine mtoto yani umekazaa kana miaka mingapi? Wewe unajitahidi sana, umekanunulia na kuna vikatuni za hizi ya ina, lakini kuna mahali fulani nienda Lakini habari za Musa, habari za Yakobo, habari za nini, za Sara, Yesu anazaliwa, ila ni midoli. Sasa katoto anapoona kanaona huyo ni Yesu, na wanataja kabisa. Sasa katoto umekanunulia hiyo, hakataki, kanataka sizoni. Sasa kuna nini hapa? Yaani umekanunulia kabisa kwamba mwanangu naona hii midoli nikimletea naona atapenda sana, lakini kenyewe hakataki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Agano Jipya, nimalizie hapa. Ukisoma Agano Jipya, kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Sauli, tunamjua vizuri. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume ile sura ya 9, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Sauli. Jina hili Sauli aliitwa na wazazi wake. Sasa kutokana na ile jina la Sauli lilivyokuwa, maisha yake yalikuwa ni maisha ambayo alikuwa anatumikia sheria ya kule alikotokea. Na maisha yake yalikuwa ni maisha ambayo ya kudhuru watumishi wa Mungu, kupingana na kazi ya Mungu na wateule wa Mungu. Lakini Mungu akasema hapana, mtu huyu nimemleta kwa ajili, sio kwa makusudi haya, nimemleta kwa ajili ya mission ya ufalme wa Mungu. Pamoja na kwamba anatumikia ile sheria yao ya kuharibu mpango wangu, lakini hapana, Mungu akaingilia kati. Biblia inasema kwenye ile Matendo ya Mitume ile sura ya 9, Biblia inasema akamtokea waziwazi. Biblia inasema huyu jamaa alikuwa amebeba kibali akiwa anaenda kutimiza kutumikia ile shauri la wakuu wake waliomtuma. Mungu akamtokea waziwazi. Biblia inasema jamaa huyu alikuwa anaitwa Sauli. Lakini baada ya kumpokea Bwana Yesu hakuendelea kuitwa Sauli tena. Jina lake lilibadilika kabisa. Biblia inasema akaitwa Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume na kusomea tu alafu uone. Matendo ya Mitume ile sura ya 13 na mstari wa 9 inasema, lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho, ambaye ndiye Paulo. Na unapoangalia hata nini, hata zile nani zake ambazo alipokuwa anaandika, uwezo ukakuta Sauli linatembea. Aligeuzwa kabisa, badala ya Sauli akaitwa nani? Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio maana tunakuja kuona kwa nini alibadilishwa tena jina, badala Sauli hilo lingetumika, kwa nini tena awekwe Paulo? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza kusema ni agano la kale hilo. Petro alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Wanafunzi wa Yesu alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Petro, si ndio? Alikuwa na jina jingine kabisa.
Simoni Petro. Simoni Petro.
Alikuwa anaitwa Simon, alikuwa anaitwa Kefa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya Mungu alipomfunua, tuna maana anasema wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitaweza kulishinda. Kwa hiyo ili nijenge kanisa, ili uwe mwamba, lazima uwe Petro. Kwa sababu maana ya Petro ni nini? Kajiwe. Sasa jiwe linaashiria mwamba fulani, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo kitendo cha lile jina la kuitwa Petro na jinsi ambavyo Mungu aliona alivyomdhihirisha katika uhalisia wake, akasema katika maneno hayo nitalijenga kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa angalia sana mtu wa Mungu, wewe uliyezaliwa mara ya pili, familia yako, watoto wako unawaita majina gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Unamuita mwanao jina gani? Kwa sababu jina, nakwambia kabisa, jina linanena.
Lina madai kabisa kwamba mimi umeniita masikitiko, huyu mtu atakuwa ni wa masikitiko mpaka anaenda kaburini, kwa sababu umemwita masikitiko. Sasa umekosa majibu mpaka unaita masikitiko kweli? Yako majina ya namna hiyo. Kwa ni muhimu sana ukafahamu kwamba majina ina maana sana kulingana na ile hatima ambayo Mungu amekupa. Wakati mwingine unaweza ukapambana sana, lakini huwezi ukatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kama nilivyokuambia kwamba unaweza ukajipatika tuna kupokewa na ndugu na familia, ukaamua tu kukubali ile mambo yaende, lakini tabu kwanza wewe mwenyewe utaipata, lakini pia hata mtoto wako unamletea matatizo baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna uhusiano sana kati ya jina la mtoto lina madai. Jina lina madai kwamba kule sisi tulikotokea tunaitwa hivi, kwa hiyo maana yake iko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vitu kama hivyo linaendelea yani kudai kwa sababu nini? Lina utambuzi, lipo kwenye connection. Lipo kwenye connection. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tumeelewana watu wa Mungu? Kwa sababu ni Bible study na tunaendelea kujifunza, kwa sababu unaweza ukaona vitu vingi zaidi, lakini uelewe tu kwamba jina lina uhusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi jina nililoitwa la Peter, kuna babu yangu mzaa mama ambaye alikuwa anaitwa Peter, lakini walinitaka na jina lingine la kiukoo ambalo kwa kweli nikawa nawasikia tu bwana, huyu meno yake naona kama yule babu yake kabisa, yule babu yake kabisa, yaani naye alikuwa hivi hivi. Tena bibi yule bibi mzaa mama, kwa sababu yuko hai mpaka leo, anasema yaani mume wangu alikuwa hivi hivi, afu naye analeta eti na wewe mimi mume wake eti na ule uzee wote ule, eti kutokana na amenilisi, nimelisi jina la mume wake, naitwa mume na mimi. Nilivyokuja kuokoka nilipindua sana sana. Alafu yule baba alimwacha mke wake, alikufa akiwa na miaka sio mingapi, alikuwa ni mtu mzima, lakini hakufikia kule ambako sasa kutokana na ile jina nikasema na mimi sije nikafa kabla ya wakati. Hapana, lazima nishughulike kabisa. Haya maneno unayozungumza maneno yanaishi. Hapana. Nikageuza kabisa kwenye ulimwengu wa roho. Na nilivyokuwa katika kuomba kwa kushughulikia jina, Mungu alianza kunipa siri fulani. Nikiwa naomba, unajua wakati mwingine unaposema Mungu alianza kunipa siri fulani, unaweza ukawaza Mungu anakupaje siri fulani? Ukiingia kwenye nani unaelewa. Mungu akawa ananipa kabisa vitu, ananifunulia vitu kwa kuhusu yule mtu ambaye nimerithisha lile jina, namna alivyokuwa na jinsi alivyo. Na maana mimi ningekuwa na kuzidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nilipambana sana, nilishindana sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi toka kijana nimejitunza mpaka nimeoa. Umeelewa sasa? Nisingeshughulikia, ungekuwa unasema huyu kijana ana mtoto nje. Kwa sababu ya jina. Wakati mwingine ni nguvu ya lile jina. Unakuta tu unakuwa mtu wa tamaa tamaa, yani ni mtu wa tamaa tu, kasichana hapo na katamani. Wewe yoyote hata akija kanisani, wewe yani kuna watu hata kanisani humu, yupo kanisani lakini ana tamaa. Vijana, inawezekana. Mimi nilitoka nimezaliwa, Nimejitunza, nilikuwa sijawahi kukutana na mwanamke. Ndio huyo hapa. Pamoja na kwamba kuna vita vingi sana ambavyo vilikuwa majaribu yalikuwa ni mengi. Wakati mwingine kabisa wasichana, sasa hivi wasichana anakufuata mwingine kabisa, anakufuata bwana, anakutaka yani kabisa, nakwambia anakutaka, lakini kwa sababu niko sawa sawa, unakuwa kama Yusufu, nitatendaje ubaya mkuu kama huu nimkose Mungu? Unaishi nyumbani pale, kuna mahusigero alikuwa anakuja pale, ni kijana mbichi kabisa, mpaka wengi mpaka wakaanza kunitukana, hamna lolote, ni kijana lenyewe halina kitu, unaona. Lakini mimi mdomo ninajitunza, nisichafue. Wasichana wakaja wanakuja wanakuzingira zingira, nakwambia na wako nani. Sasa naona na ufupi wangu huu mmenipendea nyinyi, hebu niacheni. Yaani unapambana sana, wakati mwingine mpaka mbele ya wazee wale. Kabinti kanajipitisha mara hivi kanakuletea kabisa mkono hivi, kanakupushi hapa. Unaelewa? Lakini bado nilikuwa nasema hapana, nitasimama na Mungu. Mimi hata nilioa na miaka 30. Nilikuwa nimeweka na agano kabisa Mungu, mimi yani sitaweza. Chakula changu mimi kilikuwa ni neno, maombi. Neno, maombi. Sasa nimeshinda hapo, wanasema sasa si ulikuwa hujajaribu, umejaribu sasa kwa mkeo, utaanza kutoka nje. Nikamwambia wewe ni pepo tena yani hilo pepo tena la kuzimu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuishi kabisa ukiwa mtakatifu. Inawezekana kabisa. Wakati mwingine tunaweza tukawa tunamhukumu mtu. Unaelewa? Lakini nataka nikwambie, usihukumu kwa kusikia na usihukumu kwa kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Usihukumu. Changamoto zipo sana, vijana tunapitia changamoto nyingi sana. Mabinti changamoto nyingi sana. Lakini nataka nikwambie, ndani yako ukizamilia ndani yako kutokosa lile jambo, nataka nikwambie huwezi ukakosa. Huwezi kabisa, huwezi ukakosa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nishakumbana yani hati hati na ile ya Yusufu ikasome. Hati hati kabisa ya Yusufu ikasome. Lakini nilishinda. Binti kabisa, namalizia mama samahani. Binti kabisa nyumbani pale. Kwa sababu wako vijana hapa nawasaidia.
Amina.
Sijinadi hapa sera. Binti kabisa nyumbani pale tumebaki hawa wawili. Nyumba nzima. Binti wa kazi, na ukimwona wewe ni binti kweli. Umeelewa? Tuko wawili. Binti anakuja ananikumbatia huku kwa nyuma. Na kumbatia hivi na wao wanakuambia namna hii. Haijawahi kunitokea. Umeelewa? Haijawahi kunitokea. Akaniwao kabisa yule binti. Unaelewa maana yake ukiwao na ukiwaiwa na binti. Vijana sio kwamba mnajua sana. Ukiwaiwa na binti unaelewa. Sawa? Ndani yangu kukajaa hasira. Hasira sana. Nikawaza mtu nimpige. Naharibu ushuhuda wangu. Atakuja kusema hata sijamnani, yeye ananipiga tu. Mimi nimemkosea nini? Nitaharibu kabisa. Ndani yangu Mungu akanipa akili. Amening'ang'ania yule msichana, alafu shingo yake iko hapa. Umeelewa? Tuko hawa. Na wazee walikuwa wameondoka, sio ya kurudi lisali moja au ni jioni ndo wanarudi. Mungu akanipa akili, nikatulia kabisa. Nina hasira ndani, Roho Mtakatifu Nimefura kweli kweli, yani nimefura. Nikasema huyu mtu nimpige ya kichwa kwanza agaragare kule. Bwana Yesu asifiwe. Kunena kwa lugha hakuneneki. Nikajaribu kunena lakini hamna. Kaning'ang'ania tu. Unaelewa? Nikasema hivi, haya. Hebu niachie. Naomba niachie tu. Nimekuelewa nia yako, niachie. Akajichekesha chekesha tu yule msichana anajichekesha. Nimekuelewa, niachie. Nikamtoa mikono yake. Nikamtoa. Kama Paulo alivyomgeukia yule liwali, yule mchawi aliyekuwa anazipotoza njia za Mungu. Nikamgeukia yule msichana nikamwambia, sikiliza, kuanzia leo nimeshakujua sana nia yako. Sasa mimi sio mwenzio. Hiyo target yako mimi hiyo sina hata tabu na wala siwazaki yani mwenzio, siwazaki. Na kuonya. Sitaki kabisa unizoee. Na mbele ya wazee hawa usinizoee kabisa. Mimi hiyo nia sikutaki. Mimi sio mtu wa namna hiyo. Yule dada ameondoka amekasirika, akaingia ndani. Alipoingia ndani, mimi nikabaki pale nje. Nilikuwa nauza maji pale. Kuanzia hapo hakunizoea, yani hata salamu hamna. Nikasema potelea mbali. Hakukaa muda akaondoka. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Hongera. Ni vita kweli kweli. Kila mtu anajuaga jambo hili likikukuta unatakiwa ujikane kikweli kweli. Na kijana yoyote akishinda hapo, maana huwa adui naye anazungukia ufahamu wake wa jambo lililotokea. Kwa hiyo ukishinda hapo unamshukuru Mungu ya kwamba Mungu umenishindia. Mungu akubariki. Lakini nilikuwa naangalia juu ya sehemu ambayo alikuwa anazungumza juu ya majina. Ni kweli majina yana nguvu sana sana. Nilikuwa naangalia hili jina la Ibrahimu ambayo alikuwa anaitwa Abraham. Lakini ukiangalia katika Kiebrania walisema anaitwa Abrahamu au Abrahamu au Abirohamu au Abiruhomu kwa Kiebrania. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia jina la Sarai wakati alikuwa hajabadilishwa lilikuwa linamaanisha kwamba ni binti wa kifalme. Ndio maana ile herufi moja tu ikaondolewa ile la e, ile I, akaitwa tu Sara. Maana yake ni mama wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mama wa mataifa au yuko juu ya mataifa. Majina yana nguvu na anafanya kazi kubwa sana. Nyumbani kwetu upande wa mume wangu sisi huwa tunagawana majina. Kama mtoto wa kwanza ni upande wa mwanaume, mtoto wa pili upande wa mwanamke, mtoto wa kama utaendelea kuzaa, mtoto wa anayefuatia upande wa mwanaume, anayefuatia upande wa mwanamke, hivyo tunagawana. Kama ni wanne, wawili upande wa mwanaume, wawili hivyo. Na wazazi wanakuwa macho kweli kweli, makini, hasa kwenye mtoto wa kwanza. Kuwa makini sana kwenye mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza ana siri kubwa sana. Ni lango ndilo ambalo limefungua kila kitu, na lango huwa linapitisha vitu vingi sana. Na mtoto wa kwanza anapita kuliko watoto wengine wote, kwa sababu yeye ndio limbuko sasa. Nakumbuka wakati nimejifungua mtoto wangu wa kwanza, kama Peter alivyozungumza, mama mkwe akasema nimepata mume wangu. Tumeenda, tumeenda, mume wangu akampa jina, akasema mtoto wangu ataitwa Kornelio. Mama Kipindi fulani mama akasema hivi, kwa nini uendelee kumuita mtoto jina la babu yake, baba yake mume wangu? Akamwambia mama, wakati mtoto wangu amekaa na baba, nikija kumuita jina la baba, nani mwepesi wa kuitika jina lake? Sawa sawa, lakini inatakiwa ndo hivyo, imetoka hivyo. Akamwambia mimi mtoto wangu hataitwa hivyo, anaitwa Kornelio. Mama alinung'unika sana. Tukae akapata mtoto wa pili. Mtoto wa pili ni upande wangu. Mimi nikasema kwamba hataitwa jina la mamangu. Kweli jina la mamangu sio baya na ni mpole sana. Lakini nikasema hapana, nikaangalia maisha ya mama yangu alikuwa na shida gani. Nikaona kwamba alikuwa na ugonjwa ambao ulikuwa unamuuma sana. Maana yake sasa huyu mtoto ukimuita ile jina, ile roho ile inaambukiza. Ndio hayo Peter anasema kwamba akikua akiwa na vile vitabia tabia, labda anafuatiliwa na umauma, anasema ili jina bibi yake ndio hivi hivi. Nikakataa. Nikapata mtoto wa tatu, alitakiwa aende upande wa mume wangu. Mume wangu akasema hapana, kama anataka mimi atakuwa upande wa mke wangu. Lakini tumekuja kugundua kuna hatari kubwa sana ya kurithishwa majina ya wazazi. Ukiangalia jina la baba mkwe ni mlevi, na watoto wote waliozaliwa wanaitwa hilo jina ni walevi chakari. Kuna wengine hata hawajaoa. Ukija mimi baba yangu alikuwa ni mkali, ni mkoloni, na hapo kijijini walikuwa wanamuogopa, si watoto si wazee. Yaani kila mtu anasema mzee fulani kapita hapo. Yaani hata akiwepo, watu wakija nyumbani kwetu walikuwa wanakuja kwa kunyata kwa heshima zote. Na ole wako akuona kwamba ameshika vitu vyake. Sasa unakuja nani jina la mtoto aliyofuatia wanataka umuite tena jina la babu yake ambaye ni mdogo wake na baba mkwe. Huyo babu alikuwa ni mwinjilisti, lakini mvutaji hatari na mzinzi. Sasa fikiria uje kuwaita watoto wako hayo majina, nini kitakachotokea? Ni vurugu. Siku moja mama alipokuja akaanza kusema huyu anaitwa nani? Kornelio. Jina lile lingine. Kaambiwa hana jina lingine. Huyu naye wa pili anaitwa Elizabeth. Jina lingine hamna. Huyu naye anaitwa nani? Shadraka. Jina lingine hamna. Huyu naye anaitwa Joshua. Mmekataa majina ya ukoo. Nyie mtakuwa watu wa namna gani? Mama alichukia. Tuliingia kwenye maombi kufuta jina moja baada ya lingine, lisaulike kwenye ukoo, lisaulike katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa nyama. Mpaka leo watu hawajui kuwa watoto wangu wanaitwa nani. Wanajua tu ya majina ambayo tunawapa watoto wetu. Lakini pia majina haya yanaharibu. Unakuta kwamba watoto wanavamiwa, wanakuwa na mapepo kwa sababu majina mengine yametokea mbali. Kwa hiyo ni kukataa, lakini pia peleleza jina ulilo nalo. Angalia ni jina gani. Sasa hivi ukiingia kwenye Google unakuta majina na maana zake. Ingia angalia maana ya jina lako. Ikiwezekana ukijua kwamba halina maana ni baya, lifute katika ulimwengu wa roho. Ingia kwenye maombi, liombee. Ikiwezekana badilisha kama alifai kabisa. Kwa mfano kule kwetu unakuta mtu anaitwa Nakio, maanake amezaliwa usiku. Namsi amezaliwa mchana. Unaambiwa kwamba, anakuambia kwamba Nangasu ni mtu aliyezaliwa kwenye sherehe, na sherehe za kizamani zilikuwa na maana yake. Njaa, unamwita mtoto wako njaa. Maanake huyo mtoto atakuwa namna gani? Maisha yake ni ya kinjaanjaa. Kwa hiyo tuangalie majina yetu na uhusiano wetu sisi na Mungu. Mungu alipobadilisha yale majina alikuwa na maana. Israeli anajua kwamba ni baba wa mataifa, ni mtu aliyebarikiwa. Lakini ukija nani Yakobo ni jina la udanganyifu. Kwa hiyo akaona kwamba huyu atakuwa mdanganyifu mpaka lini? Mtu anayeshindana na Mungu, Israeli, mtu wa kushindana na Mungu. Kwa hiyo tuangalie hatima ya maisha yetu. Wakati mwingine mambo hayaendi. Kila unapofanya mambo ni vurugu.
Unakuta mtoto anakuwa kitu cha ajabu, mtoto haeleweki, mtoto hana mafanikio, mtoto ni wa kufeli, mtoto ni wa kuanguka anguka. Ukitafuta katika ulimwengu wa roho unakuta kwamba huyu mtoto tayari jina lile lishatamkiwa vitu. Kwa hiyo unapookoka kuwa makini, kuwa makini sana, kuwa makini na jina lako, kuwa na makini hata ukienda kubatizwa hapo. Umeokoka, umeingizwa mafundisho, umemaliza, kuwa makini kwa jina gani linalotakiwa niitwe. Muombe Mungu akupe jina sahihi lililobeba baraka za kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Nisio na kuongezea sana. Kama kuna mtu ana swali